Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ukaguzi wangu ulibaini jumla ya taasisi 12 zimefanya manunuzi yenye thamani ya shilingi milioni 873.82 bila ya kuzingatia mwongozo uliotolewa na serikali unaozitaka taasisi zote kufanya manunuzi kwa kutumia mfumo wa manunuzi. Taasisi hizo: Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar ZMA, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi ZAECA, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Baharini, Mamlaka ya Miundombinu ya TEHAMA, Wakala wa Ulinzi JKU, Ofisi ya Mhasibu Mkuu Pemba, Afisi ya Mwanasheria Mkuu Serikali Zanzibar, Kituo cha Mafunzo ya Sheria na Utafiti, Tume ya Kurekebisha Sheria, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Zanzibar, Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar pamoja na Baraza la Mitihani. Mapato yaliyokusanywa nje ya mfumo wa Zan Malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 6.48. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu ulifanya tathmini ya uzingatiwaji wa sheria, kanuni na maagizo mbalimbali ya serikali yanayohusiana na usimamizi wa mapato na kubaini kwamba jumla ya taasisi 7 zimekusanya mapato yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.48 nje ya mfumo wa Zan Malipo, na hivyo kutokuwa na uhakika wa mapato yote hayo kuwa yameingia serikalini, jambo ambalo ni kwenda kinyume na kifungu nambari 55 kifungu kidogo A cha sheria nambari 12 ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2016. Taasisi zilizokuwa na dosari hizo: Wakala wa Usajili Biashara na Mali, Wakala wa Serikali Mtandao, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Pemba, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Pemba, Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar, Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali Zanzibar.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.